Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is passive voice, tense number 7, simple future tense, but this one is negative. The previous lesson was passive form, mfumo wa maelezo. Tuliangalia jinsi ya kusema nitafanyiwa kitu fulani, nitaambiwa, nitaelekezwa, nitafundishwa. Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani, sitoambiwa, sitoelekezwa, hawatofanyiwa kitu fulani. So kama unataka kujua jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani, let's dive and lesson. Passive voice tense number 7, simple future tense. This one is negative, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani. Right. We always start with the active voice. Huwa kawaida tunaanza na active voice ili kuja kuelewa katika mfumo wa passive voice. Active voice tense, katika active voice ya simple future tense huwa inaleta maana katika hali ya negative, jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani. Huwa tunasema sitofanyiwa kitu fulani kwa kutumia hizi njia. Right? I and we, we use with our shall, you, they, she and it, we use with our will, and then we add not to change them into negative. We change an affirmative sentence into negative by adding not. Tunabadilisha sentence ya maelezo kuwa kukanusha kwa kuongeza not. So tuna add pale not ili kutengeneza kukataa au kukanusha. So we say I shall not, we shall not, you will not, they will not, he will not, she will not, it will not, right? And then tunachukua kitendo katika present verb, right? I shall not come, we shall not go, will, okay, they will not speak, it will not finish, akitomaliza. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitofanya kitu fulani katika mfumo wa active, right? So this one is question form, mfumo wa kuuliza maswali. Je, hautofanya kitu fulani? Tunaanza na word shall or will, then not, shall not, will not. Then I and we, we start with the word shall, you, they, she and it, we start with the word will. Then tunachukua kitendo kwenye present verb. Shall not I, shall not we, will not you, will not they, will not it, will not she, will not it, right? Then tunachukua kitendo kwenye present. Shall not I go, will not you come, will not they speak? But tuna contraction, shall not, we say shan't, will not, we say won't. Shan't, won't. I shan't go, we shan't come, right? They won't speak. Won't I, shan't I, won't they? But I told you kwamba mfumo wa shall, word shall na will, shall kwa matumizi kwa sasa yanapotea sana sana, yanatumika neno will. Kwa mfumo wa shall wa future tense sana sana inatumika will. So utakuta I want, we want, you want, they want. It's common use, inatumika sana kuliko I shan't, right? So you may use it. I shan't, we shan't, they won't, go, come, speak there. Kama maswali, won't you come, won't they speak, won't it finish, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitafanya kitu fulani, hakitafanya kitu fulani, na maswali yake, je, hakitafanya kitu fulani. So this one is passive voice, kauli tendewa ni topic yetu ya passive voice. Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani, sitoelekezwa, sitoambiwa, sitofundishwa, sitosaidiwa. So kama unataka kujua kusema sitosaidiwa, sitoelekezwa, sitaambiwa, use it this way. I and we, we use with the word shall, you, they, she and it, we use with the word will, then not, we add not there ili kutengeneza negative, right? So tuna contrast. Shall not, we say shan't, will not, we say won't. I shan't, we shan't, you won't, they won't, he won't, she won't, it won't, right? Then what it be? I shan't be, you won't be, they won't be, he won't be, she won't be. Then we take a verb from past participle verb. I shan't be helped, sitosaidiwa. We shan't be told anything, hatutoambiwa chochote. He won't be registered, hatosajiliwa, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitofanyiwa kitu fulani, kwa kuanza huwa tunatengeneza kwa kuanza na personal pronoun noun, shall or will, then not, afterward not, word be, then we take a verb from past participle verb.
Notice that mfumo huu kawaida sana sana shall huwa haitumiki kwa sasa, shall huwa haitumiki, tunatumia will. So unaweza kutumia I won't be, she won't be, we won't be, right? Na ukawa uko right. So this one is question form, mfumo wa maswali. Kama unataka kuuliza swali, jinsi ya kusema je, hautofanyiwa kitu fulani? Je, hautosaidiwa? Je, sitasaidiwa? Je, hawataandaliwa? Je, hawatofahamishwa? Use it this way. I and we start with the shall. You, they, she, and is, we start with the word will, right? Then we add not. Then after we take a personal pronouns, noun or personal pronouns. Unaweza kutumia jina au kiwakilishi. So we say shan't I, we contrast shall not, we say shan't, will not, we say won't. Shan't I, won't you, won't they, won't he, won't she, won't it. Then we take a word be, right? Shan't I be, won't you be, won't they be, won't it be? Then we take a verb from passive participle verb, right? Tense zote ya passive voice, kitendo vitendo tunachukua kwenye past participle verb. Won't you be told? Won't it be prepared for us? Je, hakitoandaliwa kwa ajili yetu? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitafanyiwa kitu fulani, and how to be the question, jinsi ya kuuliza maswali, je, hautofanyiwa kitu fulani, right? So practice, you know how to sound and right. So now let's look examples. Number one, next year new employees won't be interviewed middle of the month. Mwaka ujao wafanyakazi wapya, waajiriwa wapya hawatofanya interview middle of the month, katikati ya mwezi. The question, won't all new employees be interviewed middle of the month? Je, wafanyakazi wote wapya, waajiri wote wapya hawatofanyia interview, hawatofanyia usaili middle of the month, right? Yes, they won't. No, they'll. Hapana, hawatofanyiwa. Yes, they won't. Ndio, hawatofanyiwa. No, they'll. Hapana, hawatofanyiwa. Number two, the president say the products won't be shipped abroad. Amesema bidhaa hazitouzwa au hazitosafirishwa kwenda nje ya nchi kuuzwa, right? The question, won't our products be sold internationally? Won't our products be sold internationally? Je, bidhaa zetu hazitouzwa kimataifa, right? Sold internationally. Je, bidhaa zetu hazitouzwa kimataifa? Yes, they won't. Ndio, hazitouzwa kimataifa. No, they'll. Hapana, zitauzwa. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice, you know how to speak and write. Right, to may remain only one tense ya nane ambayo ni future perfect tense, ni tense moja ya mwisho. Tutakuja kuangalia jinsi ya kusema nitakuwa nimefanyiwa kitu fulani. Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.